Yesu amesema leo anakutangazia huru pale,
Amina, amina.
anatangaza huru kwenye ukoo wako.
Amina.
Yako magonjwa ya ukoo, ziko tabia za ukoo, wengine ukoo mzima ni wachawi, kazi kuua wenzao, lakini Yesu anatangaza uhuru. Kama ulikuwa mchawi, omba toba, badilika. Kama ulikuwa mzinzi, omba toba, kubadilika. Kama ulikuwa mbea, omba toba, badilika. Kama ulikuwa mgombanishi, omba toba ili kubadilika. Mgeukie Bwana, mgeukie Jesus Only. Watu duniani wengi, narudia tena, watu wengi duniani, watu wengi duniani wamefungwa kiroho na kimwili kulingana na maisha wanayoishi.
Amina. Amen.
Ni maisha ya utendaji dhambi, yaani kwenda kinyume na mapenzi ya Yesu. Dunia nzima watu wamefungwa, watu wanawaza kutenda dhambi, wanaabudu miungu isiyojulikana. Maana yake wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na mlango wa shetani ni dhambi. Unapotenda dhambi, maana yake umefungua mlango shetani akupige. Leo omba toba, shetani akukimbie.
Amina.
Leo omba toba, mchawi akukimbie.
Amen.
Leo omba toba, magonjwa akukimbie. Leo omba toba, ufukara akukimbie. Leo omba toba, maskini akukimbie. Leo omba toba, nuksi kukimbie. Piga makofi Jesus.
Amina, amina.
Watu ni wafungwa, watu ni wafungwa. Tabia mbaya zimejaa kwa watu.
Amina.
Ukaweza kuona kaka yako anafanya tabia mbaya, ukaona kama ni jambo la kawaida, kumbe ni mfungwa. Kwa tabia anayoifanya ni mfungwa, na mfungwa aweza akajifungua mwenyewe, akafungua akajifungua mwenyewe mpaka atokee anayeweza kufungua. Mzee wa Yesu ndiyo mwenye mamlaka ya kufungua, na yeye anasema, anatangaza huru juu yako. Yeye ndo mwenye funguo zote.
Amina.
Akisema utabarikiwa, unabarikiwa.
Amina.
Akisema utainuliwa, unainuliwa. Na yeye anasema, anatangaza habari ya kufunguliwa wafungwa wote wapate kuwa huru. Na leo unaenda kuwa huru kwenye ndoa yako, unaenda kuwa huru kwenye biashara yako, unaenda kuwa huru kwenye nyumba yako.
Amina, amina. Amina.
Nyumba ni ya kwako, huna laana naye. Biashara ya kwako huna laana naye. Kumbe wewe ni mfungwa kwenye ile biashara. Utafunguliwa na unakuwa huru, biashara utaifanya vizuri kabisa. Piga makofi kwa jina la Yesu Kristo aliye Yehova. Wako.